Fema Radio Show. Sauti yako.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, nikukaribishe tena kwa wakati mzuri kabisa. Tunakutana hapa kwenye gurudumu hili kuyazungumza na kuyajenga yetu vijana nchini Tanzania. Huyu Muhammad sijamuelewa. Mimi nikiondoka yeye anarudi studio. Sasa hivi nimerudi studio na yeye kasepa. Inakuwaje Muhammad? Ya, Muhammad bwana yuko Iringa. Kama kawaida, unajua michakato nini ya kukusanya taarifa za kipindi hiki inakuwa haitukutanishi pamoja hapa studio, lakini hakuna ambalo linaharibika. Kama ulikuwa bado hujanifahamu, mimi naitwa Rebecca Gyumi na niko hapa kwenye Fema Radio Show inayoletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT kwa maana ya Agriculture Council of Tanzania pamoja na TAHA ambao ni Tanzania Horticulture Association. Na kwa muda sasa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na kilimo cha mboga mboga na matunda, tukizunguka katika mikoa mbalimbali ya hapa nchini ambayo wananchi wanajishughulisha na kilimo hiki cha mboga mboga na matunda. Na leo basi tutaangalia upande mwingine, ni wa kilimo lakini kiafya zaidi. Tunazungumza masuala ya njia za uzazi wa mpango na jinsi gani basi mkulima mwanamke anaweza akaongeza ufanisi katika shughuli zake kama akizingatia uzazi wa mpango. Na kwa kuanza basi tuko na ripota wetu Asha Athumani, yeye anatokea Rungwe, Mbeya, na yeye basi alizunguka katika mitaa mbalimbali ya mkoa wa Mbeya kuzungumza na wananchi akiwauliza swali moja tu, kuna umuhimu gani kwa wakulima kutumia njia za uzazi wa mpango? Asha Athumani, karibu tuanzishe gurudumu letu la leo la Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante kutoka katika studio zetu za Dar es Salaam. Leo hii nipo katika soko la Kiwira wilayani Rungwe nikichukua maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi. Je, kuna umuhimu gani kwa wakulima kupanga uzazi hususan wanawake? Kaka, jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Barack Obama, niko hapa Kiwira, ila mi naona kuna faida kubwa, kwa sababu ukipanga uzazi wa mpango kwa mkulima unaweza ukaendelea kwenye shughuli, unaweza ukapaa kidogo kwenye uchumi, ukafikia hali ambayo unaweza ukamsomesha mtoto ukafanyeje hadi akafikia kwenye hali nzuri.
Mimi naitwa Maria, natokea Songwe, kijiji cha Ilenge. Umuhimu wake ni kupumzika kwa kuzaa, alafu mojawapo unapata faida fulani ya kufanya kazi na kulea watoto wako, kutunza vizuri.
Mi naitwa Neema Mbakisi. Maana usipopanga uzazi kilimo kinaweza kudorora, alafu tena watoto huwezi ukawasomesha kwa sababu kila wakati wewe ni kuzaa tu. Ina maana ukizaa watoto kwa mpango hata kusomesha inakuwa ni rahisi.
Naitwa Amon Mwasaile au Mwanaamai. Faida yake ni kwamba mwanamke akipanga uzazi anaweza kafanya kazi vizuri kwa nguvu, kwa sababu akizaa ovyo ovyo nguvu zinamuishia mwilini.
Mi naitwa Ulida. Mpango wa kupanga uzazi yani ni kuzaa watoto kwa mpangilio, yani wakue kwa afya bora.
Naitwa Rimo Dickson. Wana kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu wanakuwa na majukumu mengi. Wasipopanga uzazi na kucheke maisha yao huko vijijini labda tofauti na mjini, kwa itakuwa ni ngumu, kwa itakuwa wanajikandamiza wenyewe.
Sauda Isaac.
Je, unaweza ukatuambia kuna umuhimu wote wa wanawake kupanga uzazi hususan wakulima?
Sijui.
Haya yalikuwa ni maoni ya watu mbalimbali kutoka katika soko la Kiwira wilayani Rungwe, wakielezea umuhimu wa wakulima kupanga uzazi hususan wanawake. Nikiripoti kutoka Kiwira wilayani Rungwe, mimi ni Asha Athumani wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Yes, asante sana Asha kwa kazi nzuri kabisa ya kuwahoji watu mbalimbali maoni yao kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show, matumizi ya njia za uzazi wa mpango na uhusiano wake na shughuli za kilimo. Wakati huu hapa bado tuko na Asha, lakini time hapa anamleta Jipange, mwanamke ambaye ana story. Anashirikiana na sisi changamoto gani ambazo anakutana nazo kwenye masuala mazima ya kuangalia ni jinsi gani anaweza kulea familia sambamba na kushiriki katika shughuli za kilimo. Tuko na Asha anamleta Jipange kwenye Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja. This is who we are. Show ya kijanja. Jipange.
Naam, leo nimetembelea Rungwe kijiji cha Ilolo na kutana na mama mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Moja kwa moja basi nitazungumza naye hapa, atatufahamisha anaitwa nani na tutazungumza mengi.
Mimi naitwa Mchungaji Nikwisa Mwakamele na ni mjasiriamali, ni mkulima na mfugaji.
Tumekutembelea, lengo ni kutaka kujua machache kutoka kwako. La kwanza kabisa utatufahamisha kwamba unawezaje kumudu kutenga muda wako kati ya uangalizi wa familia na kufanya shughuli zako za kilimo.
Ni rahisi sana kutenga muda. Muda huwa napanga jioni. Najua kesho nitashughulikia mambo ya familia kuanzia asubuhi labda mpaka saa 6, na jioni naenda kwenye kilimo au kwenye ufugaji.
Na umeshawahi kutumia njia mojawapo ya uzazi wa mpango?
Nimetumia njia ya kalenda. Madhara ya mwanzoni niliyoyapata ni kuzaa mtoto haraka, kwa sababu mwaka 1988 nimezaa mtoto wangu wa kwanza wa kike, na mwaka 1989 nilizaa mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo hapo nilipata madhara, nilikosea kalenda.
Jipange.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati wa kufanya shughuli zako za kilimo na uangalizi wa familia?
Changamoto ambazo ninazipata ni vifo. Katika maisha yetu ya Kiafrika, mkifiwa hamfanyi kazi karibu wiki nzima au wiki mbili au wiki tatu, mnakuwa msibani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo si nzuri kwa upande wa kilimo au kwa upande wa ujasiriamali. Wakati mwingine mvua zinaweza zikanyesha nyingi sana zikaharibu mazao, au mvua zikachelewa mazao yakaharibika kama hivyo.
Jipange.
Kuna mgawanyiko wowote wa kazi ambao wewe na mwenzi wako umejipangia?
Ndiyo, kuna mgawanyo, ingawa huwezi ukamlazimisha mtu kuwa mjasiriamali. Ni kitu ambacho mtu anakuwa ameumbiwa nacho, kinatakiwa kitoke moyoni, lakini kila mtu ana kitu alichoumbiwa. Kwa hiyo ni vizuri katika familia kumuelewa mwenzako anapenda kitu gani, yeye aendelee na kile kitu na wewe uendelee na kile ambacho Mungu amekuumbia. Usije ukamlazimisha mwenzako aingie katika kitu ambacho hapendi, mtagombana tu.
Jipange.
Na kuna msaada gani unaoupata kutoka kwa mwenzi wako katika kutimiza majukumu ya kila siku ya familia?
Ninapata msaada wa fedha, ananisaidia kwa upande wa fedha. Nikitaka kulima au kufuga ananipa fedha. Kwa hiyo ninachotaka kufanyia, kama ni kilimo, kama ni kununua mfugo, chochote kile nafanyia hizo fedha.
Jipange.
Alikuwa ni mchungaji Mama Nikwisa kutoka kijiji cha Ilolo wilayani Rungwe, akizungumzia masuala mbalimbali hususan jinsi ambavyo anaweza kugawa muda wake katika shughuli za kilimo na familia. Nikiripoti katika kijiji cha Ilolo wilayani Rungwe, mimi ni Asha Athumani wa Fema Radio Show.
Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Haya bwana, hiyo ndio ilikuwa story ya Jipange. Mama mchungaji huyo ametuelezea na tunaona kwa uhakika kabisa, na umesikia kwamba kuna umuhimu kabisa wa kuzingatia njia za uzazi wa mpango, kwa sababu kwa mwanamke inakupa nafasi nzuri kabisa na muda mwingi wa kuweka katika shughuli zako za maendeleo, ikiwamo shughuli za kilimo. Muda huu hapa tunaenda kumsikiliza Bwana Ishi, lakini kabla tujamsikiliza Bwana Ishi nikukumbushe tu, kama bado una maoni, una mambo ambayo ungependa kuongea na Fema Radio Show, tutumie kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Muda wa rafiki yetu Bwana Ishi hapa, tucheke kidogo lakini tukiburudika na kuelimika pamoja.
Ruka juu.
Maisha ya leo ni kufanya kazi, mume na mke kusaidiana. Lazima tusaidiane. Na leo sibanduki hapa bustanini mpaka nimalize kupalilia matuta yote. Ay. We Tunu. Sasa mambo gani hayo unafanya? Hebu leta hicho kiroba. Lete hapa wewe, lete haraka. Weka hapa. Una maana gani? Wewe hichi kiroba unakipeleka wapi? Wewe una mambo wewe. Mambo unayofanya na umri wako ni tofauti. Hivi wewe unajua una miaka mingapi? Nakuuliza una miaka mingapi unajua? Hujui. Je, kaka yako Zuru unajua ana miaka mingapi? Hujui. Unaona? Sasa sikiliza, wewe na Zuru mmepishana miaka 5. Na hii yote inatokana na sisi wazazi wenu tuko makini kwenye swala zima la uzazi wa mpango. Umenielewa? Umenielewa? Na hii inatusaidia sisi, mimi na mama yako, Kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo hii ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Sasa wewe unachukua mfuko wa mbolea unataka kumwaga. Unataka kutuletea hasara hapa. Nitakutifua tifua. Muangalie kwanza. Hebu sogea pembeni hapo. Hiki kilimo tunachofanya hapa, fedha tutakazopata zitatusaidia sisi kuweza kujikwamua kimaendeleo na kuachana kabisa na masuala ya ufukara. Sasa wewe ukimwaga mwaga mbolea utaleta hasara. Kuna baadhi ya familia, mimi nakwambia kama ulikuwa hujui, baadhi ya familia zina watoto wengi, watoto kede kede, tena wanapishana mwaka mmoja mmoja. Matokeo yake sasa lishe inakuwa duni, ada shuleni yani ndio mgogoro kabisa, nguo za kuvaa ni vilaka vilaka, mpaka vilaka vinaulizana kwamba mwenzangu umekuja lini. Lakini wewe hapa na kaka yako mambo safi, mambo burudani, tumejipanga. Na naendelea kuwakumbusha wazazi wenzangu, huwa nawakumbusha mara kwa mara kwamba tupange maisha na uzazi wa mpango ndio mpango mzima. Umeelewa? Usikasirika. Haya, nenda kacheze kule, acha niendelee na palizi hapa. Umeelewa? Hapa ni kazi tu.
Ruka juu.
Huyo alikuwa ni Bwana Ishi, msikilizaji, umemsikiliza akituburudisha, lakini pia tukipata elimu kupitia sehemu yake hiyo akiongea na binti yake Tunu, au vipi? Imekaa poa kabisa. Muda huu hapa basi ni sehemu ile ambayo ni muhimu kabisa. Tunakuwa tuna mawazo tofauti tofauti, maoni ambayo yanakinzana, lakini Jembe Jembeni ni sehemu ambapo tunapata kuwa na mtaalam anaweka mambo sawa. Na safari hii basi ripota wetu Arubu Abdul alipata nafasi ya kutembelea ofisi ya mratibu wa afya ya uzazi na mtoto katika mkoa wa Mbeya, na akazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na umuhimu wa kufuatilia njia za uzazi wa mpango kama unajishughulisha na shughuli za kilimo. Tuungane na Arubu Abdul akimleta Jembe Jembeni wetu wa leo.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante sana kutoka studio. Nipo katika ofisi ya mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mbeya. Nipo na mama hapa, atajitambulisha jina lake na kuweza kuelezea yale ambayo tumeweza kujipanga kuweza kuzungumza kwa siku ya hapa leo. Karibu.
Asante, mimi naitwa Ana Kipera, ni afisa msaidizi muuguzi. Niko katika ofisi hii ya afya ya uzazi na mtoto ya mkoa. Ninamsaidia mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wa mkoa.
Okay, asante sana. Mwanamke anatakiwa kukaa kwa muda gani baada ya kujifungua kabla ya kubeba tena ujauzito?
Asante, swali ni zuri sana. Tunapendekeza mama kurudisha afya yake baada ya kujifungua akae miaka 2. Mwaka wa 3 anaweza pia akapata ujauzito mwingine, kwa sababu kipindi kile mama atakuwa tayari amerudisha afya yake, atakuwa na nguvu na atakuwa ameshajipanga ili aweze kupata ujauzito mwingine.
Jembe jembeni.
Ni kipindi cha muda gani kinatakiwa kwa mwanamke kurudi katika shughuli za uzalishaji hususan kilimo baada ya kujifungua?
Ninapenda kuambia wananchi wenzangu, muda mzuri wa mama baada ya kujifungua aweze kurudi kwenye shughuli zake za kawaida. Kwanza zinatofautiana na mila na desturi na sehemu haswa husika kwa yule mtu anakoishi. Wengine wanakaa miezi 3, wengine miezi 6, mwingine mwezi mmoja tu, na mwingine anaweza kurudi kazini hata wiki 2 baada ya kujifungua. Nimesemea hivyo, inategemeana na mila na desturi na sehemu ya mtu anakoishi. Kiafya tunapendekeza ni vizuri mama akae kwa muda wa siku 42 zile za mwanzo, ambapo mama anapata changamoto nyingi, mama anahitajika kuangaliwa kwa karibu. Na pia hizo siku 42 sisemei kwamba ndio wakati mwafaka wa kurudi kuanza kufanya shughuli zake. Mama anapojisikia kwamba ana nguvu ya kutosha na afya yake imerudi katika hali yake ya kawaida, anaweza pia akaanza shughuli za kufanya kazi za kilimo. Napenda kuzungumzia swala za kilimo. Kilimo ni kigumu, kinahitaji muda mzuri, kinahitaji muda mwingi, kinahitaji nguvu, kinahitaji afya.
Jembe jembeni.
Kuna athari gani ambazo mwanamke anaweza kupata pale asipofuata ushauri wa kitaalamu wa kupumzika mara baada ya kujifungua?
Athari kubwa kwa mama anapojifungua, afya yake haitakuwa katika hali nzuri, na pia huyu mama ana uwezekano mkubwa wa kuwa na upungufu wa damu. Na anapoanza shughuli za shamba mapema, ni kwamba muda mwingi atakuwa yuko shambani, na kipindi kile hatakuwa na muda wa kupata ile lishe ambayo itamsaidia Kurudisha hali yake ya kawaida au kurudisha sia yake ikawa vizuri. Sia ni afya ya mama, na pia atadhorofisha hata yule mtoto, hatapata mahitaji muhimu na hatapata muda mzuri wa kumnyonyesha mtoto na hata kuwa na nguvu ya kuweza tena kufanya zile shughuli zake za kawaida. Na pia hata kuathirika kiakili pia. Huyu mama anatakiwa apate muda mzuri wa kupumzika ili afya ya akili pia irudi katika ile hali ya kawaida. Ajue sasa hivi ana majukumu yapi ya ulezi wa mtoto na majukumu yapi ya kutafuta kipato cha kusaidia katika familia yake na kujenga taifa letu. Anahitaji muda mrefu wa kupumzika ili arudishe katika hali nzuri. Haya yote yanaweza kumfanya huyu mama akaathirika kiafya na kiakili pia.
Jembe jembeni.
Ni majukumu gani ambayo mwanaume anapaswa kuzingatia katika kutimiza ushauri wa uzazi wa mpango?
Majukumu haya hayaanzii mama anapojifungua. Majukumu haya yanaanzia kabla hata baba hawajapanga na mwenza wake ni wakati gani wapate mama apate ujauzito. Tunapendekeza baba na mama waambatane wote, waende wakapate ushauri katika vituo vyetu vyote vinavyotoa huduma ya afya ya uzazi na mtoto. Wakati huo baba anapata ushauri mzuri sana ni jinsi gani huyu mama apate ujauzito na wakati gani huyu baba aweze kumsaidia mama wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito ndio mahala pa kwanza pa kuanza kupanga uzazi wa mpango ambao atakaotumia yeye na mwenza wake mara tu mama baada ya kujifungua. Kwa hiyo baba ana jukumu kubwa la kuweza kumsaidia huyu mama kabla hajapata ujauzito na baada akiwa ashapata ujauzito, na kumsaidia wakati wote wanapokwenda wote katika huduma zetu zinazotoa hizi huduma za afya ya uzazi na mtoto ili kupata ushauri mzuri zaidi.
Jembe jembeni.
Ushauri mkubwa ni upelekee kwa kina baba. Wakina baba wanatakiwa walifahamu hilo kwamba mama anapokuwa mjamzito anahitaji msaada sana wa baba na familia nzima. Wakina baba watambue kwamba kipindi kile mama anakuwa na watu wawili, yeye mwenyewe na ule ujauzito. Kwa hiyo kipindi hicho mama anahitaji apate msaada wa kupunguziwa kazi nzito, si za kilimo tu, hata kazi za nyumbani. Kuna kazi za nyumbani pia ni nzito. Kwa mfano, kuna kwenda kubeba kuni mbali, mama anatembea muda mrefu. Kuna kuchota maji mbali, mama anabeba mizigo mizito na mwendo mrefu. Na pia mama huyu anashinda shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni na akiwa mjamzito. Kwa hiyo tunapenda sana wakina baba walitambue hilo. Wakati huo mama anahitaji apunguziwe zile kazi ambazo zinampelekea asiweze kupumzika, asiweze kupata muda mzuri wa kula ili aweze kujenga afya yake vizuri.
Mengi ambayo tumeyasikia kutoka katika ofisi ya mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mbeya, umeweza kuyajua na pengine umeweza kujifunza kutoka katika haya ambayo yameweza kuelezwa. Wakina mama wana wakati mgumu wa kuweza kufanya shughuli zao pindi wanapokuwa wajawazito, lakini wakina baba tumepaswa kujua na kuweza kuwasaidia wakina mama. Mimi nakuwa sina la ziada, nikiripoti kutoka katika ofisi ya mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mbeya. Mimi naitwa Arubu Abduli wa Fema Radio Show.
Jembe jembeni. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Asante sana Arubu Abdul kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji jembe jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye amezungumza kwa kina sana kuhusiana na yale ambayo tunazungumza leo, uzazi wa mpango na umuhimu wake kwenye shughuli za kilimo. Time hapa tunaburudika kama kila siku navyosema, Fema Radio Show, elimu pamoja na burudani. Na namleta kwako basi Young Killer akishirikiana na Banana Zorro wanakuambia umebadilika. Burudika sana ukiwa kwenye Fema Radio Show.
Pokea busu shavuni toka kwa Mnyamwezi amboliona na kurubuni, danganyifu wa mapenzi leo umeniona kanuni, bila mimi jibu wezi, chozi mwanzo wa huzuni, maji ndo leta uterezi.
Fema Radio Show.
Sasa unalala salama, unakumbata picha yangu, siku njozi na kwama bila sauti yangu. Leo zamu yako mama, so nakumbuka aso zangu, kipindi unanitukana ukidai so type yangu. Sasa unaniita mchumba na mimi nitakuoa, hadi macho unanifumba, tatongotongo sijatoa, unanipa di mavumba nsifulie nikaboa, unamshukuru Muumba zadi kamimi Toa ulinsema kwa babako ni kamati aniadhibu, ukiwa na wenzako mkiniponda kwa dhabibu, kujua nitakuwa wako tashinda majaribu, ingawa mwaka mzima nilihaso nkufate ili unipe jibu.
Fema Radio Show. Fema Radio Show.
Ni nini kilichobadilika? Ni nini kilichokubadilisha? Ama ni mimi nimebadilika? Siamini mimi umekamatika, umeshikika, umebadilika.
Fema Radio Show.
Ya nini utumbo utupe ukanipa nkaulia ndizi, paka pande za fukwe tukasepa kubalizi. Hauna shauku pale unapona machizi, eti unampenda Bele na Ice ndo wapo easy. Unanipa ushauri pamoja tunaojadili, ukasema una nafsi moja huwezi kupenda wawili. Nafasi lonayo kwako zaidi ya kunipa mwili, sani ndoa hitaji lako, eti umechoka kusubiri. Sasa haulali hadi unipigie phone, unadai na kosa kubwa la kutesa moyo wako. Naheshimu hisia zako navyosema unaniamini, hata vocha 100,000 haitoshi kuongea na mimi. Mapenzi ingekuwa ni maji nahisi ungenipa bahari, mapenzi ingekuwa kipaji nahisi ungenipa mistari. Hauhitaji ushauriwe juu yangu, mwamuzi wewe, unasema moyo wako wangu na mimi ndo chaguo la wewe.
Fema Radio Show.
Ni nini kilichobadilika? Ni nini kilichokubadilisha? Ama ni mimi nimebadilika?
Fema Radio Show.
Siamini mimi umekamatika, umeshikika, umebadilika.
Nimekupa nini unadai? Tofauti na sauti nzuri inayokuimbia kitandani dele unafurahi, ama ni swaga za majinzi na tai.
Fema Radio Show.
Ama ni penzi zuri nalokupa asubuhi kabla ya chai. Umechoka kuniita kila, nataka uniite mume. Mapenzi yangekuwa ajira, ngenajiri kidume, nisha kuteka fikira, so inabidi tujitume kuniweka sawa, kisha twadhibiti paka shume. Nasema ungejua mapema, hata usingeringa, ungenipokea kwa moyo moja, mikono ungekinga, kwa kisi za kutosha ungenihagi kila saa, na kama ungekuwa malkia ungenionga hata daa.
Fema Radio Show.
Sikufichi mama, unanipa raha, nimeshinda vitako ya mapenzi na sitojita shujaa. Sihitaji nishauriwe juu yako, mwamuzi mimi, nasema moyo wangu wako na wendo chaguo la mimi.
Fema Radio Show, sauti yako.
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Kutoka kwenye namba yetu ya 0753003001 pamoja na njia nyingine kama Facebook na Twitter. Hii ni Sema na Fema, au vipi? Sehemu ambayo unapata kusikia message yako ikisomwa, lakini vile vile tunapata kusikia mshindi wa wiki kwa swali la wiki iliyopita. Msikilizaji, nina message nyingi sana, nitajitahidi kusoma kwa kadri nitakavyoweza, lakini tunajua tena wakati ni ukuta, hatuwezi kushindana naye. Naanza na huyu anasema, naitwa Joa Safe, nipo Serengeti. Zifuatazo ni faida za mboga mboga na matunda. Ya kwanza, huzuia maradhi na kurutubisha kinga ya mwili. Ya pili, hutupatia madini na vitamini mbalimbali. Ya tatu, hutupatia nguvu, mafuta asili na kuongeza sukari mwilini. Na nne, husaidia kuimarisha mifupa. Nafikiri Joha alikuwa anajibu swali la wiki iliyopita na meseji yake ndio hiyo kama nilivyoisoma. Huyu mwingine anasema hapa, anaitwa George Deus, nipo Sumbawanga. Kilimo cha matunda na mboga mboga kinatusaidia katika mambo yafuatayo. Ya kwanza, kinatusaidia kupata chakula chenye virutubisho stahiki kwa ajili ya kulinda na kuimarisha afya zetu kwa wakati wote. Ya pili, kinasaidia katika kukua kwa uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla kupitia kodi kutokana na kuuza mazao haya. Hivyo basi mkulima anakuwa anapata fedha kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya familia. Safi kabisa George, meseji yako hiyo tumeipata kwa uzuri kabisa. Kilimo cha mboga mboga na matunda kina faida zifuatazo: kusaidia kulinda miili yetu dhidi ya maradhi na magonjwa. Pili, kusaidia kuongeza vitamin kwenye miili yetu, na tatu, inasaidia kuongeza uwezo wa akili kufikiria. Mimi ni Simon Chris wa Songea. Anasema Simon huyo, au vipi? Meseji yako nzuri kabisa Simon, tumeipata. Mwingine anasema mimi ni Samson Saguda Sylvester, natokea Lulembela Geita. Kilimo cha mboga mboga na matunda hutusaidia kuimarisha viungo vya mwili kwa sababu zifuatazo: kuongeza vitamini mwilini, hutusaidia kuwa na afya njema, na mwisho hutusaidia matumizi mbalimbali. Basi hizo ni message kutoka kwa wasikilizaji ambao wamesema na Fema Radio Show. Na wakati huu basi msikilizaji, twende tumfahamu mshindi wa swali la wiki iliyopita.
Na mshindi wetu si mwingine bali ni Teresia Zaveri, anatokea Mwanza Buswelu. Teresia, hongera sana. Na Teresia basi alijibu swali letu kwa kusema faida ya mboga mboga na matunda kwanza ni vitamin B12 kwa maana B12, lakini vile vile makuzi imara kwa rika zote, pia hulinda mwili usishambuliwe na maradhi nyemelezi. Faida hutumika kwa familia husika, mengine huuzwa kuongeza kipato cha familia. Na huyo basi tukaona ndio awe mshindi kwa wiki hii kwa swali la wiki iliyopita. Na wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu swali letu tu la wiki na jibu lako basi unatuma kwenda namba yetu ya 0753 003 001. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, kuna umuhimu gani kwa wakulima kutumia njia za uzazi wa mpango? Kuna umuhimu gani kwa wakulima kutumia njia za uzazi wa mpango? Tujibu swali letu hilo kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka, na hapo basi utakuwa umeweka kwenye nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kutoka hapa Femina.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Yes, ni mishemishe za shamba ndani ya Fema Radio Show, sehemu ambayo unapata kusikia mikasa na vituko mbalimbali ambavyo wakulima wanakutana navyo kwenye shughuli za kilimo. Na hii hapa basi inasikitisha kidogo, lakini unajua katika kila jambo baya unaokutana nalo au changamoto kuna fundisho. Na ndio maana tunaileta histori kwako kutoka kwa Irene Sila, yeye ataisimulia zaidi kwenye mishemishe za shamba.
Mishemishe za shamba.
Naitwa Irene Sila ama Mrs. Mapoga. Katika kilimo cha bustani na mboga mboga na matunda nimepata majanga ambayo sitaweza kuyasahau katika maisha yangu. Tulipoanza kilimo hiki tulikuwa mimi na mume wangu. Tumefika katikati tunapoelekea kwenye mafanikio, kitu cha kwanza kilichotokea ni kwamba tenki la maji lilidondoka kutoka juu likadondokea kwenye greenhouse likavunja na kusababisha uharibifu mkubwa. Haikupita muda mrefu mume wangu akaugua ghafla jioni moja, kalalamika vidonda vya tumbo. Tumekwenda hospitali, akalala usiku mmoja, akafariki dunia. Tangu wakati huo kwa kweli hata nguvu ya kuendelea na hii bustani nakosa nguvu. Kila nikiingia hapa kwamba nishike, nipalilie, nipunguzie miche, nakosa nguvu, nakuta nina machozi, ninarudi nyumbani. Kitu ambacho kwa kweli sitakisahau. Ninamuomba Mungu labda anipe nguvu kwa upya niweze kusimama katika hili. Kwa ni janga ambalo sitaweza kulisahau katika maisha yangu.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
I say pole sana dada Irene kwa maswahibu haya ambayo yamekukuta katika maisha, lakini kama tunavyosema kila siku, changamoto ndio zinazotujenga. Kwa hiyo ni kuangalia tu namna gani unaweza kuinuka kutoka hapo na kuendelea mbele. Maisha lazima yaendelee. Basi hiyo ndio mishemishe ya shamba, lakini kama unavyojua ukishasikia mishemishe za shamba za Fema Radio Show ndio tunakuwa tunafunga funga hapa studio, au vipi? Na naomba nikukumbushe tu leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na matumizi ya njia za uzazi wa mpango na uhusiano wake katika shughuli za kilimo, na tumeona kabisa kuna meseji nyingi ambazo mtaalamu alizungumza, lakini pia Jipange alishirikiana na sisi, na anachoweza kusema ni kimoja tu, inaonekana ni kweli kabisa na kuna umuhimu wa wakulima wanawake kuzingatia njia za uzazi wa mpango, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi wao kwanza wanajipatia muda wa kufanya shughuli za kilimo, lakini pia wanaweza kulea watoto wao vizuri, kwa sababu kila mtoto anakuwa amezaliwa kwa nafasi tofauti na ile ambayo mtu anakuta anazaa kila mwaka, inakuwa sio nzuri. Lakini vile vile hata afya ya mama inakuwa bora zaidi kama akizingatia njia za uzazi wa mpango, na hivyo basi kunamfanya awe na afya bora ambayo itapelekea shughuli zake za kilimo ziwe bora zaidi. Nisiongee sana, tumeshasikia mengi. Mimi langu hapa hamna la zaidi. Niwashukuru tu Femina kwa kuleta Fema Radio Show, lakini wakishirikiana na Best Dialogue ACT pamoja na Taha. Na hapa studio basi ulikuwa nami Rebecca Gyumi. Mpaka wiki ijayo, bye.
www.feminahip.or.tz.
Ruka juu.